5. Okay. Namba ikiwa moja, nikagundua kuzidisha haina nguvu. Yaani 1 mara 5 ni ngapi? Lakini 1 na 5 6. Yaani nikashangaa kabisa. Yaani 7 mara 1 ni ngapi? Lakini 7 kujumlisha 1 8. Sasa lakini namba zinavyoendelea kuwa kubwa, unaona multiplication, yani ukiondoa moja, watu wengine wakaanza kushiriki. Unashangaa kabisa, 2 na 3 ni ngapi? Jamani, hesabu tu tumekimbia hesabu, tumekutana nazo kanisani. 2 na 3 ni ngapi? 2 na 3 ni 6. 2 kujumlisha 3. Okay. Okay. 2 kuzidisha mara 3. Unaona multiplication inaanza kuwa na nini? 5 kujumlisha 5. 5 mara 5. 6 kujumlisha 6. 6 mara 6. 7 kujumlisha 7. 7 mara 7. 10 kujumlisha 10. 10 mara 10. 11 kujumlisha 11. 11 mara 11. Hamkusoma table wengine hapa. Unaona? Tungelikuwa na wachungaji wawili. Job, my friend. Wewe ni mchungaji kuzidisha. Tukimaliza somo hili hadithi imeishia hapo. Usiniletee matatizo. Sio kwa sababu unaona askofu mimi alinishimika. Ni kwa muda tu. Na wewe njoo. Huko. Huyu mchungaji gani jamani? Kujumu. Sogea msije mkagombana. Makanisa kaka karibu anataka ugomvi. Huyu mchungaji nani jamani? Na huyu kuzidisha. Wameanza kanisa mwaka mmoja mahali pamoja. Maana kama tunalima wote shamba kwenye eneo moja, tumepakana, mwingine anavuna, mwingine havuni. Si lazima ujiulize tatizo ni nini? Mbona udongo ni huu huu? Mbona mvua ni hii hii? Jamani, amina. Inawezekana situmii mbolea. Inawezekana sichagui mbegu vizuri. Hapo ndipo tunajiita kujifunza kwa wengine. Mchungaji kuzidisha ameanza kanisa na mchungaji kujumlisha ameanza kanisa. Unapoanza kanisa, I'm telling you, si tulioanza tunaelewa. Yaani wewe ndo unakuwa mwinjilisti, wewe ndo unakuwa mchungaji, wewe ndo unakuwa nani? Yaani wewe unaokemea mapepo mwenyewe, unakesha mwenyewe. Lakini unakwenda unashuhudia. Shuhudia mtu mmoja. Na ukishuhudiwa unakuja haraka haraka. Shuhudia haraka haraka, haraka haraka. Hapa hakuna kukataa kuokoka. Ukishuhudia unaokoka. Kaweke mizigo yako pale. Au mchungaji na Bible. Na wewe shuhudia mtu mmoja. Wewe usichague mtu, wewe ameshaokoka tayari. Hapa hakuna kukataa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mchungaji nani? Jumlisha. Anamfundisha huyu habari ya misingi ya kanisa la ACT, taratibu zetu, nyimbo za injili, tenzi. Which is so good. Lakini hampi confidence ya kwamba Roho aliye ndani yangu yuko ndani yako. Nguvu iliyo ndani yangu yuko nini jamani? Yesu ameweka huduma ya upatanisho ndani yako. Hamwambii. Unaona? Kwa hiyo huyu yeye anafanya mambo yote, yuko kwenye kwaya, yuko kwenye praise nini nini, lakini haelewi ana mamlaka, ana nguvu, yani hata kapepo kasikokuwa na cheo hawezi kukakemea. Huyu anamfundisha, anamwambia hivi, umeokoka. Yesu yuko ndani yako. Nguvu ya Mungu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unaweza ukawaleta watu kwa Yesu Kristo. Anamjengea confidence mpaka aka kanajisema kweli mimi kumbe na mimi ni kama pastor. Kwa hiyo hawa wanakwenda wote, kila mtu analeta mtu mmoja mmoja, nenda kaleta haraka haraka. Lakini huyu yuko kwenye kwaya, pastor ndiye anakwenda kuleta mtu. Shuhudia mtu mmoja. Huyu yuko kwenye kwaya, yuko kwenye praise team. Akashuhudia mtu, umekaa tena. Huyu mshirika kanisa. Wewe nimekupa confidence yote umekaa. Wewe bado ni sehemu ya kanisa.
Mnaelewa nguvu ya alama ya kujumlisha na nini eh? Ni kama kidogo hawashindani sana. Huyu anaangalia kwa anasema tuko hamna nani, no problem. Tunaenda vizuri. Huyu anawafundisha kwaya umuhimu wa kunini, sifa, praise team, kupiga drum, kupiga keyboard. Lakini hawa wanatakiwa waambiwe licha ya kupiga keyboard, ninyi mna roho wa Bwana, mkiwa mtaani mnashuhudia. Jamani, amina watu wa Bwana. Mkija hapa mnapiga keyboard, kule mnaleta wenzenu. Ni wapiganaji. Mimi nilipoingia jeshini mnafundishwa kwanza silaha wote. Baadaye ndipo naambiwa wewe utakuwa mpishi, wewe utakuwa karani, wewe utakuwa, lakini ukiwachokoza bunduki wanajua wote, mpaka mpishi anakulipua. Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa hiyo kwanza sisi ni maaskari kabla ya keyboard, kabla ya kamera. Wewe unanisikia? Jamani, amena. Kwa hiyo huyu amewafundisha confidence. Wanaenda kila mmoja anaenda kuleta mtu. Mama bado kazi hujamaliza. Kila mmoja analeta mtu. Huyu ni mchungaji tu ndiye anaenda kuleta mtu mmoja. Mchungaji tu anashuhudia. Nyinyi ni kwaya, mashemasi, keyboard. Misingi si mingapi? Hebu twende mara ya mwisho. Kila mmoja analeta mtu mmoja. Mchungaji anaenda kuleta mtu mmoja. Pastor anachoka kabisa, anasema nafanya kazi ya Bwana. Mama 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 mama. Mpaka mama mchungaji, we unatafuta matatizo we. Wewe unatafuta matatizo. Mimi simo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeona nguvu ya kuzidisha hapa jamani. Hapa kila mmoja anawajibika, kila mmoja anafanya kazi. Lakini hapa ni mchungaji peke yake. Baadaye mchungaji anaanza kubadilisha theolojia. Mimi nataka watu watatu tu watakao kwenda mbinguni kuliko kuwa na watu sizitaki mbichi hizi. Ndio wachungaji ndio tatizo letu. Tukishindwa tunageuza theolojia. Tunaanza sisi wenye watu wengi tunaambiwa amebeba watenda dhambi tupu yule. Na mwenyewe ana kanisa kubwa. Sasa kama wewe ulitaka watatu tu, wewe umejenga dude hilo kubwa la nini? Sababu watatu si sitting room inatosha. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mtu mmoja ananielewa. Yesu sio tu alikupatanisha na Baba, ameweka huduma ya upatanisho ndani yako na ameweka neno la upatanisho ndani yako. Ndio maana ukajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu sio tu kunena kanisani, hizo nguvu za Roho Mtakatifu kule shambani zikawalete watu. Jamani, amina watu wa Bwana. Wiki hii nataka unaleta mtu mmoja hapa. Jamani, amina watu wa Bwana. Wiki hii unaleta mtu huyo. Tunafanya practical. And I'm telling you utashangaa sana. Ni kwa sababu tu hujatii. Ni kwa sababu tu hujaenda. Ukienda utagundua vipawa ulivyo navyo. Utagundua karama ulizo nazo. Mimi niliokoka nikiwa askari lakini sielewi Bible. Siku moja nikashangaa mapepo yakalipuka hapo kanisani, mimi askari nakimbia na yaogopa. Iliniuzi sana, nikamwona kabinti kadogo kakaenda, akasema toka katika jina la Yesu. Sasa mimi nikashangaa, mimi askari mzima naogopa. Toka. Nikamuuliza mchungaji, hii ni nini sasa? Akasema na wewe huyo roho yuko ndani yako, si umeokoka, unaweza. Nikasema niliporudi ameshafunguliwa, nitaka nifanyie mazoezi pale pale. Nikatamani wewe pepo rudi. Lakini akawa ameshafunguliwa. Sasa siku niko mtaani kwangu Zanzibar, I'm talking about Zanzibar. Napita mtaani, nikasikia kwenye nyumba fulani, wanayabembeleza njoo taratibu, sijui mwisho, nikasema tayari zoezi limepatikana. Sikupiga hodi, nikaingia. Wakasema wewe nani? Nikasema mimi nimeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Wanashangaa shangaa, nikaliambia pepo toka. Wanashangaa mtu amefunguliwa. Nikasema yes, Roho aliye ndani ya pasta, kumbe yuko. Tunarudi kwenye nafasi yetu watu wa Bwana, tunarudi kwenye nafasi yetu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina watu wa Bwana.
Pastor, hao ndio Wapentekoste wa zamani tulivyokuwa. Tulikuwa tunaingia mitaani, vijana walikuwa wanaenda mtaani. Leo hii nikwambie ukweli, mapepo yanalipuka kanisani, tunakosaga hata wakemeaji. Kwa sababu gani? Watu wanaondoka, watu ni wataalamu, ni wapiga vinanda lakini hawakemei mapepo. Wanaimba kwaya lakini hawakemei mapepo. Kazi ya mapepo unajikuta ni mchungaji. Lakini zamani sisi mapepo yakilipuka tunasema tunaye. Tulikuwa tunasemaga yani vijana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Zamani Mpentekoste akianza kukushuhudia utakoma. Ukimtukana kesho anarudi ana wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukimdharau ana wewe, kwa sababu analo neno linalosema hata sisi tulidharauliwa, waliomdhihaki Yesu Kristo. Unarejea tena unaye. Akikuzingua unamfungia tatu kavu. Ndivyo tulivyokuwaga zamani, unampigia tatu kavu, hatake anaokoka, hataki anaokoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Tumepewa neno la upatanisho. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Thank you so much, Pastor. Mungu akubariki sana Pastor. Unajua hili kanisa hili hapa hili, hata wakisema tunamchangia kumnunulia pikipiki mchungaji, si maisha yanakuwa rahisi sana. Hapa mambo yanakuwa magumu. Ndio maana unaona baadaye mtu anachomoka taratibu. Anajiunga na nini? Na lile kanisa. Hapo ukitaka hata kuoa wachumba wachache hapa hapo. Na mimi nimewafundisha, nimewatrain mabinti zangu kanisani. Nimewatrain kuvuna. Kwambia kijana akija kukuchumbia kutoka kanisa lingine, wewe unamvuna. Mapema unamvuna. Na tunavuna, I'm telling you. Sababu sinafahamu saikolojia mwanaume akipenda hana nguvu. We beba. Akigoma tunakwenda huko huko. Lakini kwanza tunaanzaga, umenipenda. Mimi kanisa langu nalipenda kweli kweli jamani, nitatokaje? Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina nyumbani mwa Bwana. Mpigie makofi Mungu wetu aliye hai. Kazi ya kuhani ilikuwa ni upatanisho. Mbili, tutazungumza sana kesho, kutoa dhabihu. Dhabihu hapa inazungumzia maisha yetu, muda wetu, tutazungumzia fedha zetu. Mtu ambaye akishaokoka, ukuhani inakuwa connected na huduma ya uwakili. Unaona, unakuwa steward wa vitu vya Mungu. Yaani unafikia level ya kuona ya kwamba wewe huna maana yote zaidi ya Mungu. Ndio level aliyofikia Paul, anasema kwangu mimi kuishi ni sawa na kufa ni nini? Ni sawa. Unaona? Ni ile level unafikia ya kuona ya kwamba sina chochote.